Wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara wamekiri kutokuwa na viwanda, hali inayofanya waishi kwa taabu, ingawa kuna fursa kubwa kuanzishwa kiwanda.
Kwamba hapa Kiteto kuna mazao mengi ya aina mbalimbali, nafaka mbalimbali, lakini ukiangalia kwamba hamna kiwanda ambacho kinachoweza kuingiza vijana wengi wakapata ajira kama kukoboa unga wa sembe, kuchuja alizeti na mambo mengineyo, mazao ambayo yaliyopo. Naiomba serikali iangalie hili swala kwa umakini ili tuweze kupata kiwanda katika wilaya yetu ya Kiteto.
Wilaya yetu inazalisha mifugo, tunayo mingi sana, mahindi tunazalisha, alizeti tunazalisha. Kwa hiyo pengine tuiombe serikali laiti ingeweka viwanda kama hivyo, vijana wangepata ajira nyingi.
Tekeleza kwa vitendo. Sasa leo wako hapa. Kama una neno lolote ambalo litakuwa na mchango mkubwa katika hili, hapa ndio mahali pake. Usiende kwenye kahawa. Kwa kwenye kahawa ukasema lakini mimi nilikuwa najua ile haiwezekani ile, ila mimi niliona tu pale, acha waendelee tu, hamna chochote hapo. Wanasema kila business idea inapokuja ni lazima uhakikishe kwamba unaangalia nafasi zake za mambo kutokea.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Rafael Makoninda amekiri kuwa viwanda vinaongeza ajira kwa wananchi ambavyo vinaweza kuwa nusuru na umasikini wa kipato.
Uanzishwaji wa viwanda unawezesha kupatikana kwa ajira, kupatikana kwa kipato na kuinuka kwa kipato cha mwananchi kwa ujumla. Kwa hiyo kimsingi sisi ni faraja.
Akizungumzia upatikanaji wa maeneo kwa ajili ya uanzishwaji wa viwanda, kaimu afisa wa ardhi Bwana Mgweno kutoka idara ya ardhi ametaja ukubwa wa maeneo yaliyotengwa na wilaya kwa ajili ya viwanda hivyo.
Wa 2015 ambao nao uko maeneo ya Msakasaka, eneo lilishapimwa na eneo linahitaji fidia. Ni square mita 7533.
Francis Stewart wa SIDO kutoka mkoani Manyara hapa akatoa ushauri kwa viongozi wa Kiteto katika kufikia njozi za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ya kuwa nchi ya viwanda.
Tukapata ardhi ambayo haina kelele na migogoro, ambayo viko karibu na hii miji midogo, inaweza ikawa ni suluhisho mojawapo ya kuepukana na zile ardhi zenye migogoro, wakati halmashauri inaendelea kupambana kuona namna ya kupata fedha ya kufidia na kuepusha hiyo migogoro ambayo iko, ambayo inahitaji utatuzi. Kwa hiyo tunaweza tukalizingatia hilo, kuangalia maeneo yaliyoko karibu ambayo yanaweza yakawa hayana migogoro ama jiji viweze kutenga maeneo.
Pamoja na wilaya kuwa na fursa ya kuwa na viwanda vya aina ya nafaka na hata mifugo, bado kumekuwepo na changamoto za uanzishaji wa viwanda hivyo. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Ahmad wa Mahaasin TV.